About this season.
If we can beat Arsenal, then we can beat Bayern.
We're talking about next season. Uko na hiyo pressure.
Because Arsenal walipiga Bayern.
If you can beat Arsenal, you can beat Bayern.
Si ndio? Because this is Arsenal team that is the best team in the world.
Ni maanisha tukipatana na Bayern vile tunaweza pigwa kama nani?
Ah, skiza.
Ay,
Tutapigwa nani?
Skiza. Bwana, which is the best team in the world right now?
Yeah, I cannot even. Gani?
The best team in the world.
Si ni Arsenal.
Exactly. Come on.
Perform team.
This guy has done a lot. Bwana, beating Arsenal at home, even Arsenal fans will tell you that that is an impossible dream at Emirates. That is an impossible dream. This man came and turned everything around.
Man U inakaa sana bila kuwin, Arsenal inakaa sana bila kuwin.
Inakaa sana aje?
Bila kuwin trophy.
Ash. Bwana, how many years since we won a trophy?
Lakini
Tell me.
16 years.
That is 16 years.
Ati?
nani?
Who told you?
Eh. What do you mean who told me?
Nani yo? Man U.
Man U. Bwana,
Since 2011, 15 years. We're going to 16. Yeah.
which trophy?
It's the Premier League. Okay, in terms of these other cups, kina Europa nini na nini,
Exactly. We have been
Sasa hizo ni nini?
sio, yeah, we've been winning these other cups.
winning them. Exactly.
Ah, achana hizo.
Yes.
But ukiangalia the main cups, tumekaa.
Achana hizo bro. Hizo hazikupatii furaha.
Huh?
Hizo
But sasa
Bwana, why are you people shedding crocodile tears here when you people nini didn't won the Carabao Cup?
hazikupai furaha.
You have been shedding it online every now and then. You
Tunaongelea.
okay, ni sawa, ni sawa.
see my comparison. You see my comparison.
Hapana, understand Kenya.
Ni sawa, inaweza kuwa umefika lakini sasa okay, yes, unaongelea about Inter Milan, that's a different team.
Kwani what do you mean?
But hiyo Como na hiyo players wako ai.
Bro, hiyo timu ya Como uchukue saizi waingize Allianz Arena. Eh? Wapige hiyo highline yao akina Matachi.
Ni kama ikapodo. Hii podo
Bodo.
Bodo Glimt. Eh?
Unaona vile imekuja?
Alipiga Pep.
Alafu sasa
Yes, imekuja Arsenal lost that cup. But out of Arteta's foolishness, let me say that. But the guy just bottled. Eh?
Anything yenye anaona mbele hiyo ni kuboto.
Anything anaona mbele.
Eh.
Yeah.
That final can cost Arsenal some titles. I've not said all of them, but some of them, because they needed it. They needed that Carabao Cup more than any other thing.
Hiyo
They were dominated from 0 minute to 1 and to 90.
hapana, first half ilikuwa 50-50.
No, no, my friend.
Cheruiyot, tuliona game.
Bwana,
First half ilikuwa 50-50.
Okay, first half ilikuwa 50-50.
Kama Havertz angefunga ile chance yenye game ingekuwa different.
Bwana, we didn't, you see.
What happened? Arsenal mlikuwa na very early chances.
Eh, tulikuwa na very then tulienda 9 points hadi mkakataa kushika simu yangu ba.
Eh?
Cheruiyot, nimepiga simu ashiki.
Hapana. But I've been calling you back surely.
No.
Ndio maana tuko hapa.
Mobutu hata heri wewe. Mobutu sasa hata hakuwa na kugusa.
But mimi I made it clear. Eh?
Ni 9 points,
But
I made it clear.
Cheruiyot.
with one game at hand,
Hata ukibeba kikombe.
It's only 9 points.
and also they have a battle at Etihad. There's nothing lost. We can still have hopes. You see faith that moves mountain.
But
From the start, I think Arsenal will win the league. See it, nini?
Arsenal itabeba, Cheruiyot, sikudanganya.
I can feel
Hapana, mimi bado.
Unajua unacheki
it. I felt it when we started the season. There was not.
ah, hiyo na ilikuwa kitambo, sasa unaifelt aje?
Yes, Bwana.
Huyu jamaa ni mkora huyu.
Ligi ikianza hivi.
Huyu jamaa ni mkora. Juzi hapa ilikuwa mbaki point 2, Lord of Butler.
Yeah.
Lord of Butler.
Na alikuwa
Unaona jamaa ni mkora.
But if banter
nyuma ya Man City.
Alafu
aside,
Na alikuwa nyuma ameniachia ngori lakini mimi wacha nikwambie mimi tu mpaka nione Arsenal wameshika hivi masikio mbili wameinua juu.
anakuachianga ngori. Eh, anakuachianga ngori.
Ndio nakubali niseme ni sawa.
But jamaa anakuachianga ngori ni kigeugeu.
Lakini ameniruka lakini
Mara anakuja huku, but I know Arsenal will win. Tukijaribu tu kudraw hivi the next time. Lord of Butler, sasa hizo ni gani Mobutu?
you see, anytime you people
But for me
Being a man, you stand
lose a point, that one I'll be your fan.
stand with your nini?
with your decision.
Get me right.
Your decision mpaka mwisho.
No, no, no,
Mpaka
Yeah,
no, no, no.
unaona kama mimi sahi hata mimi niko kwa ngori lakini bado nashikilia nini Man City.
Listen to me. Listen.
Hello guys, welcome back to Football Mtaani. Original Mzee Cheruiyot, Mobutu of course.
Cheruiyot hapa.
Arsenal lost Carabao Cup finals against Man City. What's your take, Cheruiyot?
My take was Arsenal lost that cup, but out of Arteta's foolishness, let me say that. Hiyo ilikuwa we expected it to be an easy win for Arteta, considering the run that amekuwa nayo against Man City and against big teams. So we expected it will be an easy win for him, but the guy just bottled. Eh?
Anything yenye anaona mbele hiyo ni kuboto.
Anything anaona mbele, yeah, ni unashindwa.
Eh.
But It was basically because of the nini, ile choice yake ya squad ilikuwa very poor, very poor, especially for
Ilikuwa poor. Mi naona nani alianza, alicheza mind game, Pep.
Pep. Not really.
Juu hakuwa na ni mind game sababu hakuwa na any reason ya kutuambia whether Trafford anaanza ama Donnarumma anaanza.
But as much as tunasema ni mind game, but I think as a coach kuna decision unaweza make independent. Whether jamaa amesema anaweka second keeper ama nani.
Na sasa hapo ndio foolishness ya Arteta sasa inakujia.
Yes, because kenye angefanya, hata kama umecompromise keeper, useme umeleta huyu Kepa, kenye angefanya maintain full back hiyo nini defenders wako, but sasa ame weaken defense na ame weaken goalkeeping. So na si hata Man City walikuwa wakali as such. Hata hiyo bao walifunga ulikuwa unaona clearly ni keeper yani,
Ni keeper as in ilikuwa tu si ball fulani imepangwa nini, unaona tu ball imepigwa cross hivi imeingia.
yeah. Na I think Arteta akiendelea hivyo atafuatana na Igor huyo wa Tottenham.
Amefutwa leo. Mobutu, your take finali ilikuwaje? Mi nilinibo sana.
For that final.
As a Manchester fan najua ilikubamba sana.
Ah, haikunibamba, but that final can cost Arsenal some titles. I've not said all of them, but some of them, because they needed it. They needed that Carabao Cup more than any other thing.
Hiyo ni kweli.
Because you see, winning that Carabao could have given them that morale
Not more than any other thing.
Yeah.
of fighting for more. You see? But come on, he's losing it. Not even if Pep is keeping a clean sheet against him. Clean sheet. They were dominated from 0 minute to 1 and to 90.
Hapana, first half ilikuwa 50-50.
No, no, my friend.
Cheruiyot, uliona game?
Bwana,
First half ilikuwa 50-50.
Okay, first half ilikuwa 50-50.
Kama Havertz angefunga ile chance yenye game ingekuwa different.
bwana, we didn't, you see,
What happened? Arsenal mlikuwa na very early chances.
Tulikuwa na very high chance but
no, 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 no,
Yeah,
hatukuutilize.
no.
mko convert, yeah.
Did you see even the statistics of that game? The stat.
Hiyo ni general stats ya game yote.
Just let me tell you. Just let me tell you. That game, you see, me, I'm a Manchester United fan, but I always recognize the beautiful football of Arsenal. We didn't see it in that final. They didn't play at all. That a game that you can't come, you can come and say that Arsenal dominated the game, even in that first half. There's no 50-50. Dominate and dominate. If it was
Hapana. Cheruiyot,
But
50-50, the game could
first half.
unaona
have ended a 0-0 or a 0-0 penalty.
First half Cheruiyot.
me first half that game was average, like ilikuwa around 50-50.
Ilikuwa tu iko hapo hivyo.
It may not be exactly 50-50, but you can, because Arsenal unaona kama the first 15 minutes Arsenal walikuwa wameanza kuwa dominate.
Ilikuwa 50-50. Ilikuwa tu poa hadi tuka create chance fulani hapo hapa akauza.
Ilikuwa tu poa. Yeah, mlikuwa mme create chances but hawaku convert Havertz, unaona? So but I think sasa vile game ilikuwa inaendelea ilifika place waka lose momentum kabisa.
So my point is,
Naona unajua Pep ni a top coach.
Yeah.
First half peke yake si enough. Yeye tu ukimpatia tu hiyo 15 minutes ya kwenda changing room, then analyze hiyo game na ambie maplayer wake tumecheza hivi first half, second half hatuendi kucheza hivyo.
Yeah.
Nacheki.
you see a game like that, huh?
So I think hiyo ili change game sana.
Arsenal could have not. If it was Man City, if it was Man City, if it was Man City, just a minute. If it was Man City playing against another team, huh?
Like Manchester.
They could have not, leave alone Manchester. Let us take for example Bournemouth.
But unajua Manchester wako used kucheza vibaya na wana win game.
Exactly.
The moment si Arsenal tunacheza tu vibaya vibaya, Chances ya kuwin hiyo game iko chini
Yeah, you can't win anything.
Let me tell you something.
sana.
Let me tell you something.
But Man U hadi hiyo game kwanza mngebambika.
Sana sana. Hiyo tungepiga show ingine kali.
Juu the moment wamekuja tu watu wamejaa hivi, nyinyi mkishika tu Bruno wa mko kwa goli hiyo, kwa mko kwa
Ni hivyo hivyo.
So you needed that final more than at that moment you needed it.
more than Man City.
Yeah.
Yes, because this is a struggling Pep, someone that has run out of ideas.
Hata the previous 4 games alikuwa hajawin hata moja.
Exactly. So you see, losing that match, in fact, it is an advantage to Man City because they will come with that morale. We won something. That means we can still win another one. If it is
Yeah.
But hiyo nini na feel it as in, si ati imewabo, lakini haikuwa inahitajika size hiyo break.
not FA,
Walifaa watoke hiyo finals hivi kama ni Sunday
Yeah, sure. Wachape.
exactly.
waingie Chelsea, wachape Chelsea.
Yeah.
Wangeshika momentum ingine noma.
Exactly.
Yeah, sure.
So Arteta, I don't think that is A game plan is just a game plan.
Si ndio?
I can't beat Arteta that much that he made mistakes. The starting first 11, the keeper. That is just a Carabao Cup. You can start anyone. In fact, it is this keeper that had been starting in all these matches for Carabao. So Arteta wanted to keep the momentum of that keeper for him to get something. But it was just, I think, just a bad day for in office for that keeper.
That no, not really a bad day.
Juu bao ilikuwa ya ujinga sana. Hiyo ni bad day, Cheruiyot.
A final is a big, like you, it's a big stage. Eh?
It's a big stage,
Clearly, the whole world is watching.
But I think it is 50-50 because even if Pep started
but Donnarumma.
the Donnarumma, no, even if the way it is Pep started Trafford, right? Wangepigwa, we could have blamed Pep.
Pep.
You see? Because he's starting someone that is not his first keeper. But I've seen it, all these matches. I think I can even remember there was an FA match we played against Arsenal. Huh? Onana didn't start. And we knocked them out, right? You can remember?
Hiyo ilikuwa quarter sijui ya masemi.
Yeah.
Exactly.
But unajua nini ilikuwa at stake hapa, bro? Ukitolelewa huko ma quarters, masemi, tuko finals Wembley.
Quarters, yeah.
Huh?
Tuko finals Wembley.
Kwa final. Naona kama ningekuwa Arteta.
Mimi naingia tu full squad. Juu mimi sijakuwa nikiwin at hivi recently.
Yeah.
The last time niliwin trophy ilikuwa kitambo.
Yeah.
So Pep Guardiola hadi akilose hiyo,
5 years ago.
Yeah, ako sawa because amewin, ako na track record, amewin more cups.
yeye ako sawa. Ako nazo mingi hizo Carabao amewin sijui 4 ama 3.
Yeah, so kenye angefanya Arteta angefanya, ungeanzisha hata kama nini wako, your first 11. Make sure your defense, keeper, first 11.
Umeanzisha tu first 11.
Ikifika dakika ya 60 70, make sure umechapa huyo jamaa kama 2-0. Now you can bring in. Leta hiyo keeper kuja malizie hiyo game.
Uh-uh.
Bas. Hadi yeye no, it's not a mistake.
Don't do that mistake in any final.
No, it's not a mistake because
That's a mistake.
It's your tournament, wewe kuja tu umalizie, but for the sake of your team, wacha tu tuanze na strong team.
it's not a mistake. Yeah, kuja tu umalizie. Yeah.
Tukiwin trophy ni yetu sisi wote.
Yeah, sure.
Just imagine hakuanza na tu kuiwin.
But there's nothing lost. There's nothing lost that much.
The Carabao bro si imeenda.
Carabao imeenda kama ni ya quadruple.
Na cheki, do you think hii results ya Carabao inaweza affect Arsenal going forward?
Now,
Mobutu.
I don't think so, but my point is exactly.
Juu saizi Arsenal iko 9 points clear kwa league.
But my point is
So tena the only advantage yenye bado na feel, hii break at least itatupea time ya kuadjust from your loss.
yes,
Lakini ingekuwa tu consistently tumeshapigwa finali, next game tumeingia sijui Southampton, then tuingie nini away. As in ingekuwa hivi tu back to back, but na feel sa vile tumeenda break, at least hata mavijana watakalm, watatulia. Juu sasa unachekia hakuna sahii mtu amecheza.
Yeah.
I think
Hiyo 9 points on the league unasemaje?
that's 9 points in the league.
Huh? By the way tulienda 9 points hadi mkakataa kushika simu yangu ba.
Yes.
Cheruiyot nimepiga simu ashiki.
Hapana. But I've been calling you back surely.
No.
Ndio maana tuko hapa.
Mobutu hata heri wewe. Mobutu sasa hata hakuwa na kuza.
But mimi I made it clear. Eh?
Ni 9 points,
But
I made it clear.
Cheruiyot.
with one game at hand,
Hata ukibeba kikombe.
It's only 9 points.
and also they have a battle at Etihad. There's nothing lost. We can still have hopes. You see faith that moves mountain.
But cheki. Guardiola najua alikubo na amebo mjamaa vibaya.
Kwa Premier League.
Guardiola by the time anacheza na Nottingham Forest tulikuwa 2 points bana mbele yake bro. 2 points. Alifaa kuwin hiyo game ikuwe wako na game in hand, lakini wakitupiga wanaenda juu yetu.
Yeah.
So kulose hiyo game na si kuwin, tukaongeza 2 points ikaenda 4. Then ikakuja West Ham. Si alikuja game next West Ham. Anapiga draw tena. Najua Mobutu hiyo siku ulisikia kucheza.
But there's nothing still lost. My point is, it is 9 points clear with one game at hand, right?
And
It's okay, na shida but hatuwezi hiyo na
Just a minute, with one game at hand and with the battle at Etihad.
Etihad.
You get my point right? If Man City can go with these 6 points, with Arsenal, against Arsenal, and also it will only remain 3.
With the game in hand. 3 points.
Any draw, the title is gone. You get my point?
No, any draw is it's not gone.
No, not any draw. Any.
Any
But you'll be at a tie. You'll be at a tie. Any draw.
draw, si draw kuna 1 point moja umeongeza itakuwa 4.
4. 4, yes.
What will happen?
But still, there are a lot of games.
Yeah.
There's intensity of Champions League.
Unacheki Kenya watu wa understand. Chances ya Arsenal ku lose hii league. Nasema tuna, as in, of course kuna probability tunaweza lose. But position yenye tuko saizi, tuko at a very very better position. Saizi vile iko hivi. Juu tunafaa tu lose game ngapi? Hata tatu. Hata mbili bado inaweza kosa kuwa enough.
Ya mbili haizitosha.
Juu ni 6 points. So haiwezi tosha.
Okay, mbili ukilose game.
Angalia
Ukilose game mbili, Man City ako na game in hand.
Mbili
Akiwin hiyo game, itakuwa nao difference ni goal difference peke yake.
Goal difference sasa.
Watakuwa draw on points.
So goal difference.
Yes, but with goal difference, we don't have a problem with that. Man City will still win it.
Tuko na
No.
We know Arsenal.
hapana.
They have wako na goal difference mzuri.
Tuko na goal.
We know Arsenal, bwana. Bwana, we have not been watching Arsenal jana ama juzi. This is Arsenal team.
Goal difference wako nayo. So
But me, from my take, even from last summer, I said, huh?
Cheki cheki Mobutu. We need to lose 2 games and draw 1.
Exactly.
We need to.
yeah.
Man City needs to win all the games.
All the games.
But now what will happen?
Na kwa hizo games zote, although Chelsea na imekuwa mkebe hata iwezi.
Chelsea imekuwa sufuri.
Ah, Man City na watatoka draw.
Na Chelsea?
Eh.
Exactly.
Hawawezi.
So huyu anasema anajua ball.
Gani?
Huyu anajua ball.
Hey, Man City na Arsenal, Chelsea, hata Chelsea
Ni ngumu.
Man City na
No.
inaweza wapiga.
Chelsea home.
Unaona, the only thing that will depend on that game.
Chelsea inaweza wapiga.
Unajua kwa nini?
Game ya Arsenal na Bournemouth inategemea vile itatokea. Unaona?
Game ya?
But hiyo chances ya Arsenal kuwin iko high.
Arsenal na Bournemouth.
Arsenal iko home.
Iko.
Yes, uko home.
Bwana, Arsenal iko home, that narrative mwachane naye
Ni sawa uko home,
Sasa
kabisa.
but wachana, unaona anything
tuachane nayo kabisa
Ai.
can happen.
aje. Tangu nyi muwin saa hiyo siku moja ndio wachana hiyo narrative. Nani ametupiga?
Hamja draw home.
Na nani?
Hamja draw home.
Na nani?
Hawa watu wanatupima.
Kuna game uli draw hata kupigwa.
Na nani?
Si ndio?
Kuna game hata mmepigwa na nani? Inaitwa nani? Si Aston Villa imekupiga.
Aston Villa ilitupiga wewe. Tumepiga Aston Villa hapa 4 home.
Ah, nini inaitwa aje hii team? Si Aston Villa.
Hakuna nani ametupiga. Liverpool ilitupiga away.
Kuna team
Hao wasesi walidraw.
Aston Villa ikatupiga away.
Si walidraw na Everton.
Man U ikatupiga home.
Si mlidraw.
Si Everton, tumepiga Everton.
Everton eh.
Wachani ujinga. Tumepiga Everton jana.
Ah, kuna game umetoka nayo draw.
Si ndio?
Ama ni Liverpool, ni Liverpool. Ni Liverpool ndio umetoka nayo draw.
Sasa uangalie hiyo levels bro.
Ni Liverpool ndio umetoka nayo draw.
Eh, Liverpool.
So narrative ya home match.
Struggling slot.
Hapana, Liverpool ako sawa. Si mtacheza na yeye.
Lakini sasa nani?
Mtacheza na huyo Liverpool.
Ah,
Mimi nampiga bwana.
huyo tunamkaranga tu asubuhi mapema na tunarudisha kwa soko.
Ah, huyo tunamkaranga mapema. Ah, aish.
Wewe mnakaranga.
Ah, huyo tunamkaranga asubuhi na mapema.
Cherry.
Saa hii mahali tumefika.
Liverpool mwenye hawezi akapiga Tudo, mwenye hajawin game moja wanatoka draw.
Cheki Chariot. Mimi naye nakwambia ukweli, Arteta mimi simuamini kwa hizo vikombe zote.
Yeah.
Ah?
Unaona?
Mwaso hata akiweza toka kwa Champions League, si muombe atoke, but at least
But of course atatoka.
Lakini mimi I can tell you.
it's okay, haina shida, but na feel huyu jamaa a concentrate
I can tell you ile hesabu Arsenal inafaa ipige peke yake pengine ya Premier League. Champions League nayo usiongele.
haina shida, but either way, si hiyo Premier League
Tafadhali.
Lakini mimi naona they have nini?
ndio ilikuwa a very good chance.
Good chance of winning the two.
Very good chance.
No.
Because even the side they are, this is not Barcelona.
Hiyo side yako inampeleka mpaka kwa final, unaona? Like uko na easy chance ya kufika final.
This is not Barcelona.
The problem is hiyo final utahandle aje? Kama utahandle kama ya Man City, hapa na huko mimi nakwambia bro utatolewa kinyasa.
Hizo si Chariot, si tumetoka kusema saizi games ni different.
Budapest.
Yeah, it's different, but nakwambia
Ukicheza Carabao finali, huwezi cheza Champions League hivyo finali.
no, but pia unaangalia opponent.
Hadi Man City,
Bwana, prove to people what you can be capable of doing, bwana.
si ndio we are about to do it, bro.
Beat someone. You see, for you to win a final, huh? Patana na mzee Carabao gonga kabisa hadi
Akuogope.
Hapana, sio umeona hiyo squad yenye jamaa aliweka.
akuogope.
Hiyo si first 11 ya Arsenal.
Aya, na what if
Nani yakuwa?
Timber hakuwa, Raya hakuwa, Calafiori sasa Raya hakuwa,
Calafiori
Calafiori amecheza games ngapi?
Eze hakuwa.
Hii season.
Calafiori si ndio left back wetu.
huwa anaanza eh.
Calafiori amecheza mingi
Amecheza games ngapi?
Ameanza nyingi.
ye left back ndiye ameanza mingi kuliko kila mtu.
Ameanza nyingi.
Wewe ni mzee, mimi sijamuona hii season akicheza.
Cheki, Raya yuko, Timber yuko, Calafiori hayuko, Eze ama Odegaard hayuko.
Ako injury kila saa. Eze akuwa
Eze hakuwa.
Ese akwa kwenye
alikuwa wapi?
Sijui shida yao ni nini.
injury. Alikuwa ameumia.
Odegaard naye alikuwa.
Odegaard pia
Odegaard alikuwa
Ni
alikuwa
injury hakuwa.
Arteta, ni hiyo ni decision ya coach bwana.
injury pia.
Hapana, hakuwa, angekuwa fit angeanza.
Hamwezi tuambia
Na what if same thing, atuombei vibaya, lakini what if for example ufike finali ya Champions League upate kuna injuries hapo nyuma.
hiyo unaweza pepetwa na Bayern
Sasa
Hiyo utapigwa vibaya sana.
bwana. Aish. Mimi naona what I see in Champions League, they have a very good hand of finishing, reaching the final.
So the final, yes.
Yeah. I see Arsenal reaching the finals and I see them meeting Bayern or PSG.
That is my point. I see them meeting Bayern or PSG.
PSG.
If they meet Bayern, they can win it. But if they meet PSG, my friend, those people are wanyama. Those people, they don't joke at all. Ask Chelsea what they saw.
Especially on a big stage kama hiyo.
Ah, Chelsea ni bure.
Aye.
Sa si ai aje. Chelsea si tumepiga Chelsea hadi hata tumechoka.
But Chelsea ni kama mtoto wa Nazar mwenye anataka kucheza kwenda class 8 direct. Hata mimi nashuku ile World Cup ile yenye na ni kama watacheza conference na batch ya World Champions.
Next point, next point.
Lazima wakae huko.
Ah,
Sawa.
Lazima.
we'll discuss Chelsea baadaye.
We'll discuss, wacha tutawafikia.
Yes, next.
So Mobutu unasemaje? Mimi na feel tuko na very high nini chance ya kubeba hii kitu.
But me, I stood with you people.
Sababu unajua kwa nini? Tukipiga tu Bournemouth then tuingie Man City hata draw.
Ni hivyo.
Hiyo sasa itakuwa bro ni hivyo.
Acha nikwambie.
Alafu pia advantage uko nayo over Man City.
Tuko na so many games zenye ziko home.
Yes, unaona before tufike Premier League, hiyo ni tarehe 11 huko hivyo. Utakuwa umeshacheza game mbili hapa katikati. Umecheza na Southampton, umecheza Champions League na Sporting. So at least hata kama ulikuwa ume lose momentum ama you are lose, unaweza pick from hiyo game mbili, unaona.
Unaweza build sa from hapo.
So uko na chance mzuri sana, lakini nayo ukifanya makosa na hiyo Bournemouth ikushike draw ama ikuchape. Ni hivyo.
Hiyo ni sana ngori.
Ni hivyo.
Hiyo ni ngori. Hiyo hata tukivuta draw hapo. But do you feel Man City wana win game zao zote zenye zimebaki?
What will happen? That's why nasema for me ina depend.
Juu wako na Everton away. Wako pia na Everton away.
Everton wataipiga.
Hey,
Wataipiga. Everton kuna timu haisumbuangi.
Everton ni ngumu bro.
Ni ngumu lakini kuna timu ikipatananga na Everton haisumbuangi sana, inaipiganga kirahisi tu. Lakini Everton ikiweza patana na timu kama Manchester, wao wanakaza vibaya sana.
Kwanza hiyo Hill Dixon Park. Huko bwana, we struggle there every now and then. And also, mimi from the start, I think Arsenal will win the league. See it nini?
Arsenal itabeba Cheruiyot, sikudanganya.
I can feel
Pana mimi bado
Unajua unacheki
it. I felt it when we started the season. There was not.
Ah, hiyo nayo ilikuwa kitambo. Sasa unaifelt aje?
Yes, bwana.
Huyu jamaa ni mkora huyu.
ligi ikianza hivi.
Huyu jamaa ni mkora. Juzi hapa ilikuwa mbaki point 2. Lord of Butler.
Yeah.
Lord of Butler.
Na alikuwa
So unaona jamaa ni mkora.
But if banter
nyuma ya Man City.
Alafu anakuachianga
aside,
Na alikuwa nyuma ameniachia ngori, lakini mimi wacha nikwambie mimi tu mpaka nione Arsenal wameshika hivi masikio mbili wameinua juu.
ngori. Anakuachianga ngori.
Ndio nakubali niseme ni sawa.
But jamaa anakuachianga ngori ni kigeugeu.
Lakini ameniruka lakini
Mara anakuja huku, but I know Arsenal will win. Tukijaribu tu kudraw hivi the next time. Lord of Butler, sasa hizo ni gani Mobutu?
you see, anytime you people
But for me
Being a man, you stand with your
lose a point, that one I'll be your fan.
stand with your nini?
Get me right.
in their decision.
Your decision mpaka mwisho.
No, no, no,
Mpaka
Yeah,
no, no, no.
ile siku. Unaona kama mimi sahi hata mimi niko kwa ngori lakini bado nashikilia nini Man City.
Listen to me, listen to me, listen to me. Nataka mnielewe. Nataka mnielewe.
Ah, but huwezi kuwa both side Mobutu.
Anytime,
Si ndio?
Yeah.
bwana, anytime I side with these people,
Hauwezi kuwa both side. Haiwezi kuwa tukikuwa na momentum kidogo, Arsenal will win it.
For example, Arsenal will win.
Arsenal tunasikia hadi huyu Arsenal will win this thing.
Unaona anasema hivyo lakini sasa
Sasa ikibaki mbili, Lord of Butler.
no, yeah.
That guy is not winning anything.
Listen to me. My point is, if I'm that person that will be siding with you every now and then, you will call me Arsenal fan.
Sa gani ndio gani?
I'm not an Arsenal fan. Get me right. I love banter. Banter is one of my favorite hobbies. I love banter, football banter, right? So anytime you people lose a point, I know inside me that you people will win the league, but I must push my banter, something that I like doing.
Ah, no. But you have the guy is very smart. Ana choosing ile time ya kupush hiyo banter na ile time yenye si ya kuchoose hiyo push.
That is what football is.
Alafu sasa mali unakosea, unaweka hadi mcherio tu kwa ngori.
No, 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 no.
Ikibaki point 2 ako na wewe.
Yeah, hakuna mimi hataki mtu anakaa hivyo. Ile ukae na mimi mpaka mwisho ama nini?
Ama usikae.
You see,
But for me, mimi tu nime maintain, yes, Man City, Arsenal will not win the league.
Juu Cheruiyot amestand from the word go. Arsenal will not win the league.
Mpaka siku ya mwisho wakishinda hivyo, sasa mimi story yangu itakuwa imeishia hapo.
the reality will come if they don't lose a match.
But at least
But my point is, anytime you people will even draw a match, even if you have won the league, even if you draw it, the last game, I still push my banter. Yes. So you can't tell me that I can't support Arsenal. That's what I know. From the word go, Arsenal Tower.
Lakini sasa unajua hiyo Arsenal ikishinda for example Premier League, bata zako hazita nini?
Huh?
Watakuwa wamesurprise.
I know how to maneuver.
Hakuna kitu utaambia.
I will still push it.
Hapo hakuna. The main goal ni tusiwin. So tukisha win hata inakuwa irrelevant sasa hiyo banter inakuwa imeisha.
Yeah.
Aya. So, but what I know, What I know,
Ulikuwa unasema Arsenal itawin. You have a feeling.
Arsenal, I have a feeling. I felt it long time ago.
Hadi mimi na feel hii ni season yao sababu vile Man City wanacheza, Man City wangekuwa hadi saizi vile tunaongea hivi wako juu ya Arsenal.
But you people are not convinced. Let me give you example with Deno. Deno has been singing Arsenal to win the league, Arsenal to win. Until that time, the points were two.
We drew with the Wolves.
Exactly. He said, "I've accepted we are king of bottlers."
Hey.
He texted that in that group.
On the group, yeah.
Yes.
Alisema hivyo?
Sindio?
Alisema.
Huyo naye anakuwa kigeugeu.
In fact, he said, this is what he said. He said, these guys have started a lifestyle. They have introduced me to a lifestyle they cannot sustain. That was the very exact words alitumia.
Yes. Exactly. Exactly. So it is just
Na pia wewe statement yako umesema ni wrong.
my statement. Ya nini?
Yenye umesema hiyo Deno alisema kwa group.
Like ilikuwa way ya kuaccept actually aliaccept kuna several statements yeah.
He accepted. He said we are bottlers. In fact, that I'll show you that message.
There's a word alisema,
Alisema we are bottlers.
Yes.
yes, na akasema, but hapo akasema these guys have introduced me to a lifestyle they cannot
Sasa huyo ni fan mgani?
That I can't sustain.
sustain. Yeah, hivyo ndio.
Akasema bottlers. Alitumia word bottler.
Yeah. Sindio?
Mahali alitumia hapo hiyo ka statement.
Hapana, hapana. Hey, Deno.
Tutapula hapa kwa group.
Sidhani Deno anaweza sema hivyo. Hey, bana.
Anaweza kuna ile wakati points zilikuwa zimeisha.
Sindio?
Na yeye ana supporting team hadi saa zingine mimi naenda against now.
Lakini sasa hivi
So I don't think anaweza sema.
hapana, ni vile sasa Man City wamekuwa nini?
But I think for Arteta to secure that spot to be the next Arsenal coach next summer, he needs a trophy.
The Premier League.
Yeah, I need the Premier.
In it is, yeah. Na akikosa atafukuzwa.
Hadi mimi naweza support afukuzwe.
Huh? Because the fans are not that patient.
Juu acha nikwambie.
Yeah.
Alafu tena unajua kuna so many things zenye zina happeningi.
They need something to celebrate.
Kuna point yenye wewe unaweza fikisha company but hauwezi pitisha hapo.
Yeah.
And another thing,
So we need someone mwenye ako more experienced kuitoa hapa so aeke ile level
Kuipitisha hapo.
And another thing, the pressure
nyingine.
Sure.
was on was that pressure is with Arteta because I saw a breaking news that profit and sustainability team at Arsenal, they are not well with that board because they're saying they are spending a lot. They have spent a lot. Arsenal have not been spending this way like they spent on the summer. So you people must win something.
Hiyo uliona wapi? Hiyo news uliona wapi?
Who is your director now?
Si ni nani better?
Exactly. He's pushing that you must win something. Huh? You didn't see that?
But sasa
Ask
But of course,
Manchester mumespend kutushinda.
Fabrizio. Huh? Last summer.
Ati Not siongelei
last summer.
Last summer.
la summer, naongelea for the first few years.
Last summer. You spent a lot.
Yeah, okay. For the other years, we've been spending more than you.
But hatukuwa na hatuja spend number one kazini kuliko kila mtu.
It was Liverpool.
Ehe.
Next, it was
Man City.
Manchester
not Manchester. We are below you people. Bwana.
Ilikuwa kina Man City.
We spent something like 250, right?
Yeah.
250?
Sindio.
Yeah.
We spent something that is not there.
No, 250 aje.
I can count for
Ilikuwa less.
Sesko 90.
you. Sesko 90, right?
90 Sesko eh.
Exactly.
Nani
Mbeumo 7.
Mbeumo 7.
75.
Exactly. 75 plus 90.
That how is that 150 plus Cunha 70.
160 to that.
Dorgu.
Eti Cunha 7.
Yeah. Lammens. So hapana, imepita 250.
Bwana, we spent 250, bwana. Achana na add-ons. Add-ons comes baadaye.
But you have to pay.
Yes, but not now.
Not now, yeah.
Why?
But yenye tulitumia, yenye tulilipa is around 250.
Yeah, lazima ucount.
I saw something
You can be around.
250 ilikuwa 3 something huko.
like that. Let me show you.
Yote ukiona value of players is around 300 and something.
Eh.
But yenye
Let me show you.
Sinakwambia.
Let me show you clubs that spends more.
tulilipa around 2.
Let me show you. Right now, before we proceed, let me show you. That's why I'm telling you that Arteta will not have anything.
But of course Arteta spent a lot of money. Na inafaa we win any something.
Sindio?
Ah, si hadi nani, lakini nani aliwin. So hadi tutamtolea tu ngori but Slot. Yeye pia amespend do mingi 500 sana.
Kwanza yeye naye amespend sana. Na hii season akicheza atafukuzwa.
Huyo atafukuzwa.
Aya, listen.
Eh.
Liverpool, 482 million, right? Chelsea, 339 million.
Sinaona.
City, 301 million. Arsenal, 294 million. Newcastle, 278 million. Spurs, 265 million. Manchester United, 250 million. What are you saying?
Eh, na sasa mbona umetaja
We spent, we are the seventh. We are the seventh.
Yeah.
And in fact, it is only Manchester that is turning things around.
and we are...
We are coming back to Champions League because we spent.
Na sasa mimi swali yangu Mobutu ni sisi tuko namba 4 hapo kwa hiyo list. Na sasa namba 4 mbona mnatupea pressure? Umeacha wapi namba 1?
No,
Umeacha wapi namba 2?
Liverpool have not been spending.
the reason why tutakupea pressure,
Umeacha wapi namba 3? Uruke hadi namba 4.
but the reason why tutakupea pressure ni
Eh.
You need something to support
juu
You also need something, bro.
your net spend.
You also need something.
But we are back to Champions League.
Yes, sasa unaona sisi.
So back to Champions League is not something. What is that?
Bwana, do you know how many brands left Manchester since we
But Manchester has been struggling.
So mnataka brand.
left Champions League? Ay, bwana, because that is what football is. Football is about entertainment and nini?
Business.
Business. Exactly. Next point.
Ah, sisi wote tunafaa tu win kitu.
Yeah, it's about unaona, lakini hebu for example,
Kenya unacheki Kenya ina bo. Man U inakaa sana bila kuwin, Arsenal inakaa sana bila kuwin.
Inakaa sana aje?
Bila kuwin trophy.
Aish. Bwana, how many years since we won a trophy?
lakini
Tell me.
16 years.
That is 16 years.
Ati?
nani?
Who told you?
Eh. What do you mean who told me?
Nani yo? Man U.
Man U. Bwana,
Since 2011, 15 years. We're going to 16.
which trophy?
The Premier League. Okay, in terms of these other cups, kina Europa nini na nini,
Exactly. We have been
Sasa hizo ni nini?
sio, yeah, we've been winning these other cups.
winning them. Exactly. Yes.
Ah, achana hizo.
But ukiangalia the main cups, tumekaa.
Achana hizo bro. Hizo hazikupatii furaha.
Huh?
Hizo
But sasa
Bwana, why are you people shedding crocodile tears here when you people nini didn't won the Carabao Cup?
hazikupatii furaha.
You have been shedding it online every now and then. If they are not important.
No, but si nani alikwambia ni kikombe ndogo, Deno?
Nini? Nani?
Deno.
Deno alikuwa anasema ni kikombe ndogo, nikamuuliza mbona mlishow.
Deno, achana na Deno bwana. Deno is running away from facts. Bwana, kikombe ni kikombe. Kikombe ni kikombe. Even Newcastle won Carabao last season. Si ndio? You see how they celebrated something they have been admiring. Kikombe ni kikombe. Who told you? Ulisikia wapi? Eti ni kikombe ndogo.
Beba anything, enda ongeza kwa nini yako.
Si ndio?
Cabinet.
Your trophy cabinet should not go every year blank like Arsenal it has been going every year blank.
Si hadi ya Man U.
Yes, we won something 2 years ago.
Na si we won something 3 years ago.
What was it?
FA.
FA 5 years ago, 2019 up to date, how many years?
Not 5 years, bro. Not 5 years.
Look at this guy. FA.
5 years.
FA. Aish.
Manchester United top 4 ni guarantee.
Ah, hiyo ni guaranteed hiyo naye.
That is, we are not even praying about it. It is home. We are not even praying about it. It is at home.
It's a yeah.
Na sasa
Carrick has turned everything back. That is the Manchester we knew. We are back to Champions League. We are back to everything. We only need some slight chances, signings. E.g. Tonali, number 6. Right?
Tonali is not a number 6.
Tonali is number?
No, it's number 6.
Bwana, what is he saying? Bwana, Tonali is the best number 6 right now.
He's playing 6 for Newcastle.
Hapana, Tonali is not number 6.
Tonali anacheza namba ngapi?
Tonali is playing sahi.
Tonali anacheza box to box. Number 6 inakuwa Guimares wa Newcastle. Sasa mnataka kubishana.
No, Guimarães ni number nini? Is playing number 8.
Number Ah, wacheni ujinga wewe Cheruiyot.
Si ndio?
Ah, I think so.
Rada nyinyi. Z. Na Joelinton anacheza?
Ngoja hata tuone hata.
Oh, these people usually change, nini, rotate.
Ona rotate.
Hapana.
Angalia Tonali.
Tonali is not a number 6, bro.
Bwana, we need Tonali more than anything else.
Mkitaka kujienjoy Man U, mchukue Tonali kama number 6. Mkichukua Tonali labda acheze 8, Bruno acheze 10. Then mtafute number 6.
Ah, hey. Bruno of course lazima acheze number 10. Huwezi mtoa hapo.
Sasa ndio nakwambia, huwezi weka nani number 6? Tonali, Tonali.
Nani? Lakini okay, sasa akikuja unataka tumweke wapi?
Acheze 8. Then nani kama Mainoo mumconvert akue number 6.
Tonali bwana. What are you saying?
Tonali is not a number 6.
Okay,
Who is a defensive midfielder? Who is a defensive midfielder? Tell me.
Also, who is also a defensive midfielder, but is not a proper number 6.
but naona huwa anacheza zote 6, 8 na 10. Huwa
Exactly.
Kuna hiyo kucheza yote.
Tonali sits in front of the defense. You see? Breaks up opposition attacks, control the tempo of the game with passes. That's number 6. He can also play central midfield. That is box-to-box role. That is other roles that he can play.
Yeah.
Box-to-box role. Deep line playmaker. Huh? In fact, Tonali is only compared with Pirlo. Pirlo alikuwa anacheza namba ngapi? Unajua Pirlo?
Yeah.
Number 6.
Andrea Pirlo alikuwa number 6.
Exactly.
Hatuna compare Tonali na Pirlo.
Si ndio?
Oh, hiyo ni site gani?
Like hiyo ability ya kuwa all rounded yenye unaweza play Number 6.
Hiyo ni site ya Mutulwa. Hiyo ni hiyo site jamaa, hiyo ni za mdhuru hapo, hakuna site yenyewe. Unaona Cheruiyot ampata ukweli wa mambo, amerudisha huko simu.
But I think
Huh?
Tonali is not a number 6, bro.
No, but he plays, ukiona huwa ana rotate.
Anaweza tucheza hapo but si number 6 sababu Newcastle anachezanga poa Guimares
Anaweza cheza yote.
Defensive midfielder is the exactly main role for Tonali.
akiwa.
Protect the defense, wins the ball, tackles, interceptions, distribute passes, controls tempo.
Wewe ametunga hizo ma sentences zake hapa. Hakuna Tonali hawezi cheza 6, bro.
Bwana Tonali anacheza namba gani?
Tonali anacheza 8 box to box.
Nani anacheza? Guimares anacheza namba gani?
Hata si 8, anacheza 10. Guimares anacheza 6.
Guimares anacheza John.
Joelinton anacheza 8.
Asikize huyu msee.
Sinakwambia ukweli. Basi iko aje?
No, but
Midfield ya Newcastle ni Guimares, Tonali, Joelinton.
Joelinton.
Hebu apange.
Ebu,
Hebu nini?
Haya, wacha tuone the last game. Vile walicheza wako wapi hao Newcastle lineup.
Kila mtu akiwa. Umeweka kila mtu akiwa.
Of course, Joelinton alikuwa.
Guimares.
Guimares hakuwa.
Guimares asipokuwa wanaekanga nani?
Kuna kuwa na Ramsey, Elanga, Woltemade, Barnes na Gordon. So huku mbele.
Hiyo hautaipata fiti, bro.
Angalia huyu msee. Haya.
Nini?
Sikiza, if all players
If all players, kila mtu akiwa nani hawezi cheza namba 6, bro.
Nani?
Nini hiyo Tonali?
angalia, if everyone is there, huh? Tonali in central midfield.
Hapana, achezi hapo, msijisumbue bro.
Ndio Tonali anacheza.
Hiyo ni role gani?
Unaona?
Hiyo ni 8.
Huh? Hiyo ni?
But wana rotate.
Hiyo ni 8 wakiwa
Unaona kama sasa, unaona kama Tonali can play. So unaona? Yeah, of course Tonali ako hapo. Joelinton ako hapo.
Joelinton ako hapo.
Oh, Ramsey tu I think ameingia juu nani hayuko.
Juu Guimares hayuko.
Guimares hayuko.
Mobutu, mtapatia nani contract?
Bwana ni Tonali. Nani?
Carrick.
Carrick. I think he deserves it.
Kuna ile yenye una deserve na kuna ile long term yenye tuna, of course Addis nani alikuwa ana deserve kwanza?
Nani?
Kepa. Alikuwa ana deserve kwanza, but that was not the best for the team. Cheruiyot, Carrick.
For me, I think Carrick tunaweza mpea benefit of doubt. Yeah, of course in terms of experience, si mtu ako na experience as such. Na pia sasa unaona tumekuwa tukicheza game moja kila wiki kama Sunday to Sunday watu wa kanisa.
So hiyo kujudge manager ni ngumu.
So kujudge ni ngumu sana because tungekuwa level ya kama Man City ama Arsenal for example, uko na game every 3 days.
Wednesday
Wednesday uko na game, Saturday uko na game, ndio hiyo Tuesday uko na game.
game, Saturday unacheza, Tuesday unacheza, Sunday unacheza.
So I think for me Carrick naweza mgauge tukiwa na hiyo intensity ya game. Tunacheza maybe tunacheza tuko Champions League, umetravel hapa, umerudi nini na nini.
Umetravel, umeingia Spain kidogo, umerudi, umeingia Newcastle away kidogo.
Na tuone pia vile anaweza manage hiyo squad.
Sasa ona Mobutu ati.
Lakini mimi saa hii based on Premier League amekuwa tuna game moja. Imagine kama saa hii tumekaa wiki 3 hatujacheza.
Bwana, let me tell you.
Na bado zingine tatu.
Yeah, imagine.
Let me give you an example.
So okay, in terms of turnaround amefanya kazi mzuri.
Let me give you an example. No, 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 no.
We can give him a benefit of doubt.
Let me bring this for you to understand it. If in case someone buys you a car, which word can you best tell him? If someone buys you a car, a gift, what can you tell him?
Okay, there is any word you can use.
Just give me, just leave it up there.
Thank you. You can say thank you. Yeah.
Thank you. What do you people want? Why don't you tell this man thank you by giving a contract?
No, but you can just say thank you, not necessarily appoint him.
No! Come on! This guy has done a lot. When I'm beating Arsenal at home, even Arsenal fans will tell you that that is an impossible dream at Emirates. That is an impossible dream. This man came and turned everything around. Look at where we are now. So, if I saw a report that Manchester United have been linked to Luis Enrique, if he will not sign the contract, I don't care. But my point is, it deserves and it should be given a contract to sign.
Ukipatiwa Enrique na Carrick, nani anasign?
Ooh.
Enrique na Carrick.
I think Carrick. I'll give Carrick. With the reason. With reasons.
Hebu Cheruiyot tuambie hiyo
Okay, which reason?
No. Let me explain myself.
hiyo sijaisikia.
Let me explain myself. Carrick and Enrique with reasons. Enrique will come to this club, huh, and start afresh, huh?
And start afresh.
Bringing new signings, omitting some players that we just signed recently. You see? That means Enrique will start another long-term project. You get me right? What of Carrick? He has been here. He has played some games, right?
But Carrick hasn't proven anything.
Just a minute, just a minute. Just a minute.
Enrique has proven
Connie, what do you want Carrick to prove? Just a minute.
to win something.
Just a minute. Just a minute. This is Carrick, came to this club, right? Understood the assignment. The assignment was very simple. Take us back to Champions League. Because by that time, we were out of all cups when Carrick signed for Manchester. So you can't get him with winning a trophy.
But do you know, if you just take an average coach will take you to top to that champion.
Who told you? Why
With the two games in a month, bro.
is Liam Rosenior pulling Chelsea back outside Champions League?
No, they are not playing two games in a lot of
No, but he's playing a lot of games.
Huh?
games. In a month you play
He's playing more games.
Which games?
close to
Which games?
He's playing a lot of games.
The guy is playing 8 games.
He has been playing Champions League.
Listen, the guy is playing 8 games in a month. You only play 2 games in a month, bro.
You people
Acheze Carabao,
Mimi.
are not grateful.
acheze Carabao Arsenali, aingie ligi, aende Champions League away, arudi Arsenali Carabao, aende ligi weekend, aende apige Champions League na PSG, bro.
In fact, Manchester United fans are not grateful.
The guy is playing 8 games, bro, in 1 month. You play 2 games.
Mimi, that's why mimi for me, Carrick.
Come on. Bwana, you people are not grateful.
No, we are grateful.
You people are not grateful.
No, yeah, you know, wewe bana, wacha nikwambie mimi. Of course.
Giving him a contract.
Give him a contract.
No.
No, if we are not going to give him a contract doesn't mean we are too grateful, we are not grateful.
Yeah. Of course, for the work that he has done, we appreciate.
Thank you is enough, bro.
We appreciate.
We need an experienced coach.
No. But now, wacha nikwambie
Bwana, don't ride in these people's bicycle.
mimi the only time I can give Carrick good flowers
Oh.
Lakini mimi, Cheruiyot tunacheki mimi.
if we say we are playing same games. Mimi tulikuwa tunacheza game 8 kwa mwezi na Carrick hakuwa na same performance.
Uko sawa.
Mimi hata naweza toka hapa, naweza uza shamba niende nimsalimie.
Haya.
Hivyo tukumwambia thank you, lakini saa hii ai, for now ai ni
Example. Example.
Wacha nikwambie, unaona hebu tucheki. Unaona kenye Cheruiyot anaona? Cheruiyot ako right, bro.
Well, this man is riding in that bicycle that will take you to a nini,
Hapa.
No. Me I can tell you.
to a hole.
Me I can tell you, Carrick, ucheze game 8.
Cheki Cheruiyot.
Sasa hii tunacheza game 2. Na mimi kwanza saa hii tumekaa 3 weeks hatucheze the game.
Alafu tena apart from hizo game mbili, kuna point fulani hapa mlikuwa mmeanza hamchezi poa.
Hiyo hata madraw, kuna madraw tumepiga hapo za ufala, eh.
Mna win tu lakini hamkuwa mnacheza poa. Hiyo draw.
Bwana, we have only drew one and lost one. Draw gani za ufala?
Kwani amecheza game ngapi?
Hiyo draw yenye tumenini na ufala. Hiyo hata kulose.
Si ni West Ham peke yake draw.
Okay, West Ham ni team tunaweza draw nayo.
Na ni Newcastle loss.
Loss. Na we na Everton.
Kuna ingine? Nani?
Everton
Ni gani?
Everton tulipiga bwana.
pia draw, Everton tulipiga 1-0.
What are you saying bwana?
Everton tuliwa.
Tulipiga Arsenal and Everton.
Everton ni vile time ya Everton walitupiga 1-0.
In fact, Arsenal and Everton tulipiga wote.
Kenye namaanisha.
My point is very clear.
Everton we
Give this man a contract, but not a long-term contract.
Hapa gani?
Don't give him that ujinga at
one
Hapana, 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 usifanye hivyo.
Chelsea.
If genuinely unataka kumpea contract, mpatie na roho yote. Kama sasa unataka kumpea 1 year.
No, give him 2 years.
Na 2 years.
Just a minute. Give him. Don't give him that 8 years Chelsea gave Liam Rosenior. Give him 2 years. Even if you will sack him, huh? You will not go at a loss like we have been doing with some other coaches. Just give him 2 years. This man will win you something. He has the mentality.
Okay, the only confidence, mimi the
You heard what Ronaldo said. He was there when Carrick was in charge of Manchester.
only confidence.
He said that man has ideas of football. He can turn things around. So I'm supporting him. I'm backing him. I hope they will give him that contract. I know we are not going to get any coach soon.
Okay,
There's no coach that is in. Bwana, stick with your coach. If he can turn things around, stick with it. Who is the coach that is on market?
Hapana. But Mobutu ni mkora.
I think unaona.
Ni mkora.
Stick with him.
Mimi the only confidence I niko nayo na Carrick is not the fact that he's a Manchester legend. And na anaweza push na ako na ideas. Unaona?
Alafu he want the best for the team.
Yes, compared to kina Ole Gunnar au kina Frank kama He's a legend but he has no
So Ole Gunnar is not a Manchester United legend.
But not more than Carrick.
ideas. Huwezi compare na idea kama za Carrick. Carrick ni mzee, you can see what he clearly, huyu ni mzee ako na nini ya football.
Hapana bro. Carrick hajajipata under pressure. Lazima tu get coach
Yeah,
Ben mzee
on board.
na pia.
ana double speak.
No, siko double speak. The reality is
Lazima tuone Carrick under pressure.
and yes.
Ameingia Madrid away saa nini Wednesday. Saturday anaenda Newcastle away.
Ukuje away tena. Alafu tena hapo katikati tena urudi FA.
Uende upumzikie home, Everton home.
Ukuje game ucheze moja.
Lazima tumuone hapo bro. Ndio tujue sasa uko.
Bwana, the assignment pressure ya Carrick ilikuwa meet Arsenal away, piga. Man City home, piga.
No, we are not talking about this season.
So that's enough to give him a contract.
Ah, we are not talking even about this season.
If we can beat Arsenal, then we can beat Bayern.
We are talking about next season. Uko na hiyo pressure.
Because Arsenal walipiga Bayern.
If you can beat Arsenal, you can beat Bayern.
Si ndio? Because this is Arsenal team that is the best team in the world.
Ni maanisha tukipatana na Bayern vile tuko, tunaweza pigwa kama nani?
Ah, skiza.
I am bro.
Tutapigwa nani?
Skiza. Bwana, which is the best team in the world right now?
Yeah, I cannot even. Gani?
The best team in the world.
Si ni Arsenal.
Exactly. Arsenal is the best team in the world. And they will only lose that title if they will not win the Champions League.
And the Premier League.
No, achana, you can't win the Premier League and then you are called the best team in the world.
No. Champions League.
You win the Champions of Europe, right?
Oh, the Champions League, yeah.
But right now they are the best.
Yeah, and Manchester walipiga the best, bro.
We tulipiga the best.
Me, I not look at things.
So beating PSG and this takataka.
You have to look at things holistically. Angalia sasa, ni wewe upige Arsenal, ukuje unapigwa na Newcastle.
Na tena 9 man, 9 man Newcastle.
Na bana. Ah, bana.
But Mobutu anapima hii kitu vibaya ndio nimeri.
Anapima vibaya. Mimi kuna vitu zingine huyo Carrick, the only time naweza pea confidence ni tumuone next season. Kama atapewa hiyo contract, nione akiwa under pressure anacheza 8 games a month.
Sikiza sasa. Apewe, si atapewa, apewe contract.
Na pia squad yenye tuko nayo.
Ah, but cheki, by the way, mimi nakwambia kweli. Any fan mwenye ako hapo nje na ana hate Manchester anataka Carrick abaki. Hatujamuona under pressure anaweza fanya nini?
Yes. Ama kama Carrick atabaki, we make good signings.
Imagine.
Umeona?
Good signings ndio nimekwambia we need Tonali, we need Guimarães, Bruno.
Hata hiyo defense, hiyo defense.
Hapana, hamwezi chukua.
Hata hiyo defense inafaa kwanza defense hapo tuko na shida sana.
Hamwezi chukua Guimarães na Tonali mara moja.
Of course hawezi ngumu.
Si ni ukweli, hiyo ni 200 na.
Huh?
Hiyo ni 200.
80, 80, what is money bwana?
Guimarães is not an 80 player.
Guimarães ni 80, Tonali ni 80 bwana.
No, hao ni players 100 bana.
160. Skiza 160 plus add-ons.
Kama Wirtz anaenda na 120, Guimarães anaweza.
With
Ah, lakini
Si ndio nimekuuliza kama Wirtz anaenda na 120, 130.
Which was exaggerated. Liverpool were desperate.
Na si hata nyinyi mko desperate, Casemiro anaenda.
Huh? Bwana, we are the best team bwana. We will get someone.
but I think tukiingia Champions League itatupea good.
Players will be coming. Ah, yeah.
Watakuja rahisi. We will not struggle to bring in players.
Ndio.
Unajua sasa the only problem is mkileta new players, so Manchester as a club wataambia Carrick sasa yeye hatutaki top 4.
Of course.
Sasa tunataka kucompete.
Of course, next season hakuna maneno ya top 4. Tunataka ulete Champions League, leta Premier League, leta FA, kila kitu.
Alafu tena hawezi leta yote.
Ai.
Treble.
Lazima. Mi Arteta ndio, hiyo Arteta ndio mnamhurumia.
Alafu sasa unajua
Si ndio hiyo nakwambia apewe contract bwana. Sema hiyo apewe contract.
sikumhurumia bro.
Ni sawa, mimi sina shida. Akipewa contract anaweza pewa.
Hapana, Cheruiyot hawezi kuwa hivyo.
Now you are talking.
Ah, mimi sina shida. I mean, sikia, sikia.
Hawezi kuwa hivyo. Na jamaa amekwambia ukweli saizi, haiwezi kuwa hivyo.
No, get my point.
Hawezi kuwa dakika moja uko hapa, dakika nyingine sasa tena usharuka huku.
No, get no, get my point. My point is, nimekwambia huyu Arteta nani Carrick hata akipewa contract, unaona, mimi sina confidence na yeye. Because this guy sijamuona akiwa under pressure kucheza 8 games in a month, unaona?
Yeah. Alafu tena hebu imagine, cheki Cheruiyot before malize.
So the only confidence niko nayo.
Hebu imagine we as a coach, jamaa ametoka jamaa alikuwa ana run club, hiyo club as a coach alikuwa bure bure bure. So wewe umechukuliwa tu, hata hauna pressure mingi. Wewe tu tufikishe top 4 peke yake. Hiyo si ngumu.
Hiyo si ngumu.
Hiyo si ngumu. Alafu comparing tena na mwenye mna compete nao, Liverpool hajawin hata game tatu in a row. Tangu Carrick achukue job nani Mobutu.
Yeah.
Carrick nani hajawin?
Chelsea ndio huyo ako hapo pia na struggle.
Chelsea hajawin 3 games in a row.
Aston Villa pia hivyo.
Unaona?
So mi Carrick hata okay, hata kama atapewa, but mi sitakuwa na confidence na yeye because sijamuona under pressure. Compare to mtu kama Luis Enrique. You know this is a guy mwenye akikuja, yes, utakuwa na confidence na yeye na ngoja okay, hata kama mta struggle, but tu msee ni msee unaweza muona anaweza make good decisions for the team.
Huyo ni very experienced. Amewin any club trophy.
No. So Carrick 50-50.
What we know, and we will also say, And repeat. Right now, there are no coaches in the market. Tell me who is there that can turn things around.
Si makocha wako wengi.
Enrique is still at PSG. He can be offered something good and stays, right?
Na kwanza akibeba Champions League.
Exactly. He can be offered something good and stays. Who will be there for us? Just let me know who is there. Because Pep cannot leave anytime.
Si Tuchel ako hapo.
Who?
Tuchel.
Tuchel mimi hata siwezi kumchukua.
Who?
Tuchel.
Who is Tuchel?
Si kwani hujui ball? Si Tuchel bro.
Aye. Bwana, that man, anytime you leave a club and goes to an international team, my friend, they are done with you. You are done. Professionally, you are done.
No.
Bwana, there's no pressure in international team.
By the way, hiyo ku bounce back to nini ni ngumu.
Guys, you can only come from national team to a club. But from a club back to national team, ask Pochettino. Pochettino will not be back to any club. He's going and assist.
But he's not a top coach.
Who?
Pochettino.
But he can turn things around.
Which things? Mnaweza msign nyenye.
Who?
Ay, hapana, mimi hata siwezi muende.
But ako kwa list yenye pia Pochettino.
Nani? Si bado ako US.
Na sasa nikuulizeje, makochi si wako? Si kuna huyu wa Lyon, Olympique Marseille.
Nani ako? Nani? Nani? Who is the name?
Anaitwa De Zerbi, eh.
De Zerbi. De Zerbi will come to Tottenham. If Tottenham is not relegated, that's what I know. He's going to come to Tottenham. He has accepted that job.
Ashakubali.
Sindio?
Amekubali.
So
Who is there? Tell me, which coach is there?
baada huko nje hakuna.
Pep is leaving Man City.
Na who? Pep akitoka Man City hata anaenda kulima.
Haiwezi kuja Man U.
Anaachana nayo kabisa.
Haiwezi kuja Man U.
Angoje Spain achukue Spain.
Ah, simchukue ule mwenye alikuwa Chelsea.
Nani?
Nani?
Maresca is living, waiting for Pep.
Yeah, anakuja Man City.
Everything is done.
Ah,
Who is
Unajua
Alonso.
there?
hata last reason why alitoka Chelsea.
Alonso.
Nani?
Alonso.
In fact, Liverpool are waiting for him. They sack Slot and also comes in. Who is there?
Mnachukua Slot.
Nani?
Slot.
Ai, huyo aende kwa Fenerbahce huko.
Ai, Slot siwezi. Mimi hata siwezi. Heri nibaki na Carrick sasa.
See, I've told you there's no one in the market that can turn things around. It is only the only coach that can be in market. Now, there are only two coaches. Number one is Frank Lampard. Get me right. Whatever he's doing at Coventry, top.
He's a good coach. Coventry. Eh.
But he's coming to the Premier League.
Exactly.
Atapanda nayo.
Exactly. Number two is Cesc Fabregas. Whatever he's doing at Como, top.
Eh, Fabric.
Top. In fact, I see Fabregas coaching Barcelona in the near future. That is La Masia nini legend.
Eh, huyu anaweza.
But sasa unaona, for example mtu kama Fabregas, nani, I mean Lampard, kuja Man U, that guy can't come.
Haezi. Yeah, hadi anangoja Chelsea.
Hiyo ni unless, yeah, hiyo ni Chelsea legend.
Eh, huyu anangoja tu Chelsea.
Anangoja tu Chelsea.
Nani?
Lampard.
Lampard.
Lampard anangoja nani?
Chelsea.
Like mzee kama huyo akikuja hata akuwe top coach, kuna clubs hizi enda.
Si alisakiwa na Chelsea.
Amesaki kwanza mara mbili.
Si ndio?
Alisakiwa, akaitwa kama caretaker.
So those are the only two top coaches I see. Bwana Fabregas, where he has taken Como from, he has taken them out from relegation to a mid-table club to a top club. He's coming to Champions League next season.
Eh, huko naye ni kichapo.
Huh?
Okay, atapigwa pigwa na atapigwa pigwa.
But that man has ideas.
Uko hata it's okay una ideas.
He has ideas.
Unaweza kuwa top coach but when the level of players wenye uko nao worlds
Utakanyagwa.
Do you know Enzo Maresca?
apart bro. Eh,
Alitoka wapi? Relegation. Si ndio? Akaleta Leicester wapi?
Sio Premier League.
Akawaacha. Akaenda wapi? Chelsea.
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 Aliwin vikombe ngapi? Mbili.
But umeona transition yake?
You see? From relegation to Premier League to winning top and beating top clubs and top managers.
Umeona transition yake? Eh.
You get me right?
Sasa ndio hapo level ya players ndio tunakwambia ina come up bro. Jamaa akiingia Champions League na Como, hata apewe tu game ya kwanza Barcelona awe mabaya na wewe. Jana anapigwa hata 9.
Ni ngumu sana.
Nakwambia ukweli bro, nakwambia ukweli.
Tisa.
Unaona kama jamaa
The levels zenye ziko hapo juu. Mbona kina Newcastle inaenda kupigwa 7 huko?
Nani, Como iko league gani?
Chelsea inapigwa 8.
Como iko league gani?
Italy.
Italy.
Nani kwa Champions League wa Italy sasa?
Nani yako Champions League?
Eh.
Italy walitoka wote.
walitoka wote wote.
Wote bro. The level bro. Chukua hiyo Como saizi vile wanapiga hiyo eh?
Do you know Inter Milan? Inter Milan.
Hiyo ni bure, si tumepiga hapa juzi.
Just a minute. Do you know Inter Milan?
Aha.
Mnayewajua?
Si hiyo si
In the last 5 years wamefika in the just a minute.
5 years man.
In the last 5 years wamefika finali ya Champions League mara mbili. Do you know Arsenal? In the last 5 years Hawajafika finali.
Mobutu au understand na au understand Kenya tunaongea.
You see my comparison?
Okay, ni sawa, ni sawa.
You see my comparison?
Hapana, au understand Kenya tu.
Ni sawa, inaweza kuwa umefika lakini sasa okay, yes, unaongelea about Inter Milan, that's a different team.
Kwani what do you mean?
But hiyo Como na hiyo players wako ai.
Bro, hiyo timu ya Como uchukue saizi waingize Allianz Arena. Wapige hiyo highline yao akina Matachi.
Ni kama ikapodo. Hii Podo
Bodo Glimt.
Bodo.
Unaona vile imekuja?
Alipiga Pep.
Yes, imekuja
Alafu
Top coach.
umekosa lakini sasa hiyo wako wapi?
sasa malio sawa watu wamekuwa serious sasa.
So inamaanisha Bodo
Wewe unapigwa tu.
Unapigwa 5.
Unapigwa aje tano, hata hiyo ni jokes.
Na
inamaanisha
Na
uliwin 3.
sikiza, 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 inamaanisha Bodo inaweza piga Arsenal.
uliwin 3-0, hiyo ni jokes. Ah, hiyo haiwezi.
Depending on circumstances, inaweza tupia kwa group stage huko mali hapana.
Not group stage.
Huko.
Lakini sasa tuingie kwa
Hata finali wanapiga Arsenal. Any final.
Okay, kama ni game moja ni sawa, lakini hiyo team haiwezi handle
hata hiyo team
Wewe nikuulize,
pressure.
haiwezi.
nikuulize, nikuulize. Si ni wewe umesema hapa Guardiola alicheza na mind ya Arteta. Si ndio?
Mimi hata si hata
Na huyo Guardiola anacheza na mind yako ndio Bodo anapiga. You got me right? Got it?
Hapana.
lakini alipigia nini wapi? Guardiola wapi?
Si Norway.
Group stages.
Ha?
Group stages.
Group stage.
Huyu jamaa hajapiga top coaches.
Group stages hata kama umepiga top.
Ili Bodo wafike pale, ili Bodo
Group stages.
Sasa
wafike pale, walipiga nani na nani?
Sini group stages. Group stages huko.
Bodo walitoa nani? Inter Milan.
Mimi sijui.
For your information, Inter Milan mwenye alimaliza second last Champions League.
Sio Inter Milan inapigwa hata na Como. Hiyo Inter Milan iko chini.
Ndio maana nakwambia bwana, do not judge a book by its cover. Juu ni Como, Cowmo.
Ah, no, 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 no.
Eti ni
Cheki Mobutu, sikia. Hiyo Como saizi vile wako hivyo.
Bwana, this is football. Huwezi compare football, huwezi pima football kama maembe ya Wakamba.
Hatujaipima hivyo. Kuna levels kwa hii shughuli bro.
lakini kuna levels bana.
Kuna tu levels. Hata hiyo Como sasa uchukue upeleke Real Madrid. Como itarukaruka tu wacheze poa, wacheze poa, Real bao.
Ni kama hii Newcastle.
Unacheza poa, unacheza poa, Real bao. By the time una realize hivi game iko 5-1.
Ni kama Newcastle.
Level yenye hasa wanacheza, it's not the same bro.
Newcastle. Ni kama Newcastle. Okay, first leg umejaribu ukadraw. Maana umeenda wewe unapigwa kama saba aje.
Pigwa hata unashangaa aje.
So kuna stage 2 huwezi handle pressure.
Unapatana na a better coach with better players.
Players. Yeah.
Mobutu na cheki. A better coach with better players. Huku Como tuko na better coach with average players. Hiyo Como player mgani anaweza anza hata kwa Mani? Sa si ni ukweli tu, nani anaweza anza?
Hakuna huko.
Chances ya kupata mwenye anaweza anza ni huyo labda Paz, sijui Nico Paz ama sijui ndio nani. Huyo anaweka Bruno kiti.
Ai we. Bruno hata usimwongelee, ni magician. Bruno hata hafai kuongelewa.
Next point.
So future nani stay Carrick.
Exactly.
Carrick. Okay, kuna high chances anaweza pewa.
Hapo ni chwani chwani. Wewe uko stay, huyo hayuko sure naye.
Mimi okay, hata kama atapewa based on what he has done, but sina confidence na yeye as such.
Oh, hujamrate hivyo sana.
Aya.
Sijamrate hivyo sana.
Out of 10 unaweza mpea ngapi?
Sasa hii naweza mpea pengine 4, 5.
Ina ni kidogo Cheruiyot bana.
Hapana, based of bana unacheza kwa mwezi game mbili.
Bwana, mimi niulize nikwambie.
Wewe unamrate ngapi?
Mimi ai.
9 over 10.
Haya, bado mimi
9 pia ni mengi. But cheki, reality ni jamaa anacheza game mbili in 2 months.
Reasoning.
yeah, mimi hivyo. Ai.
Imagine, cheki, as in sasa ndio huyu
Unajua iko Tudor. Unajua iko Tudor. Anacheza games ngapi? Tudor.
huyo achana huyo.
Moja in a month. Na anaenda relegation.
Hapana, tumekuwa same na yeye.
Achana huyo.
Na tunaenda relegation, anaenda relegation.
Tumekuwa same na yeye, tunacheza game na sawa na yeye mbili.
Nani huyo wa Tottenham?
Tudor.
Tudor ni Thiago.
Huyo si ashafutwa.
Si huyo wa Chelsea, ni wa Tottenham.
Wa Tottenham, si ashatoka.
Si ni huyo wa Tottenham?
Huyu ashatolewa.
Yeah, alikuwa na games mingi yani hadi Champions League.
Champions League wewe.
Usijiweke level moja na huyo. Usijaribu.
Sasa mimi nakwambia huyo Carrick pia hata siwezi mpea 5. Based on the number of games that tumekuwa tukicheza kwa mwezi, hatuwezi mpea hata 5.
Umse achana na yeye, umse. Wewe Cheruiyot leo umekula nini bwana?
Okay, in terms of performance, umeona? In terms of performance yake unaweza mrate 9.
Kwani how do you want to rate him? Si ni performance.
Ah, performance bana.
Hapana. We need to put him under pressure.
Okay. Unataka kuniambia mtu amefanya exams 10, si ndio? Na mtu amefanya exam 2, unamwambia uta rate same.
Na mtu afanya exam mbili.
Ati mwenye amefanya 2.
Bwana, exam, you can't compare this thing with exam.
No, it's the same.
Yeah, it's the same.
Unaweza fanya 10 na utoke bure zote.
Hapana.
Yes, unaweza toka zero because of the intensity.
So, na hata huyu mwenye anafanya mbili, tukimweka kwa hizi 10 atatoka na ngapi?
Uko na vitu nyingi za kusoma. Yes.
Msee, unaweza fanya mbili na utoke tena bure.
Lakini si unajua chances ya acheki vile anai explain Hizi exam 10 huyu anaifanya within a month.
Yeah, lakini sasa chances.
Wewe unafanya hizo mbili within the same month.
Zero. Na atoke zero.
Within the same month, why imagine?
Nikuulize. Hawa
Imagine
Why imagine?
watu huyu unafanya
Huyu jamaa ako na time ya kusomea exam. Anakuja fanya moja tarehe 15, ako na 15 days ya kusomea ingine.
Sikiza. What happened? Nikuulize.
30 akuja afanye ingine.
Anakuja maliza, alafu wewe
Na hiyo 30 akikuja kufanya hiyo yake ya pili, jamaa anaingia yake ya 10.
ya 10, why imagine?
Cheruiyot, Cheruiyot, Cheruiyot.
Every siku tatu uko na exam. Ai.
Ah, mnipe time niongee. Acha niwaulize Cheruiyot.
Hapana, usitetee Carrick sana.
Ah? Cheruiyot, acha niwaulize. Ukifanya exam mbili, mtu afanye exam 10, mwanguke wote. Mtapewa kadi eti huyu alifanya 10 aachwe.
But wa 10 ni fighter.
Ah, ah?
Wa 10 ni fighter.
Wa 10 ni fighter.
Na umetoka zero?
But ni fighter.
Come on.
Ni fighter.
Okay, sawa, for example, the point, si ndio?
The reality is.
Huyu jamaa afanya exam 10, seme kila exam ni 100. Anakuwa rated out of how many points? 1000 points.
Zero. Bwana, zero is a zero.
To assume, fanya hivi, to assume every exam ni 100 marks, si ndio?
Ai.
Tuseme huyu jamaa afanya 10. Si marks yake ni ngapi? 1000. Wewe niambie huyu jamaa afanya exam mbili out of 200, anakuwa rated out of 200. Unataka kuni rate same na jamaa anakuwa rated out of 1000. Haiwezekani.
Kari Cheruiyot, come on bro.
Ah, hii ni reality.
Hapana, Cheruiyot ako realistic.
Huyu jamaa anafanya exam mbili, exam ai, game mbili bana kama sasa hii.
Cheruiyot siku hizi sijui shida yake.
Ah, bana kama sasa hii. Mimi bana.
Hapana, Cheruiyot ako realistic.
Yes, because kama sasa tumekaa wiki tatu, wiki tatu.
Na bado hazijaisha. Na ujue watu wanataka kuanza kucheza tena, mkae tena wiki nyingine ndio sasa nyinyi mkuje mcheze.
Baada hazijaisha. Ndio tucheze game. Ndio tukuje tucheze. So, okay, in terms of
Unajua kitu funny ni nini? Hii next Saturday na Sunday yenyewe mchezi. Mnacheza ile ingine.
ile ingine
Na ujue before hiyo time ifike, watu watakuwa wamecheza FA, watu wamecheza Champions League, alafu ndio mkuja mcheze league.
Na hata wengine watacheza Premier League ndio sisi tukuje, ama sisi tuko na game Friday.
Next point.
Hata tu I think hapo ndio wametusaidia.
Alafu sasa hata inakaa ujinga juu mnacheza Monday.
Imagine, jamaa amecheza game tatu.
Mtacheza Monday next ile ingine ile.
Ni Monday ama Friday. I think ni Friday.
Ni Friday.
I think ni Friday usiku. Hapo ndio wanatusaidia, lakini hata ingekuwa nini? Imagine msee amecheza game tatu, wewe unakuja cheza moja.
So hapo kukurate ni ngori bro.
Inawezekana. Ni hapa ni bora.
Going to Chelsea. Chelsea wanamaliza top 4 kweli?
Ah, mimi sioni. Chelsea vile wamekuwa wakiperform, unless tu waamue kubadilika. Kama games zimebaki.
Yeah, wamekuwa very poor bana.
Wamekuwa very poor.
Hadi mimi hawanipei hopes ya kupambana na Man City.
Very poor. Me, I think Chelsea wakiendelea hivyo wanamaliza the best, wanamaliza number 6. The best.
Juu hata Liverpool pia wako chini. Aston Villa pia wako chini.
Aston Villa pia wako chini.
Man U nayo mmekuwa lucky. Mmekuwa lucky. Hadi hata ile siku yenye mna draw kina Chelsea inapigwa.
Yeah, inapigwa.
Liverpool inapigwa the same day.
But hey, hiyo competition ya hapo, we thought maybe ingekuwa very tough kwa top 4.
Hadi si tulijua itakuwa very tough but haijakuwa hivyo vile tuli anticipate.
So I think Chelsea wakiendelea hivyo, they will miss out on Champions League. Of course, I think wanaweza cheza maybe waende wacheze conference na hiyo badge yao ya nini? Ya World Champions.
Yeah, world champion.
Na wanacheza huko conference.
Mabutu, your take on Chelsea?
Hmm?
Your take on Chelsea?
They're just confused.
Chelsea. Walikuwa na very high chance ya kumaliza hata top 4.
From the board, from everything at Chelsea now, very confused. The coach has no ideas. That coach is just tired. He can't turn things.
Tried na hata hajakaa sana.
Hajakaa.
But
Si hata alipata Carrick.
Ama waliingia same time, I think almost.
it is just listening. That coach, that Chelsea, that man Liam Rosenior, that man
And the same time, sisi wao walifuta, sisi tukafuta.
To just a day.
Liam Rosenior, huh? They will not sack him this season. But the start of fresh new season is going home. Mark my word. They will not sack him this season. Because I saw something that even if they don't qualify for Champions League, they will not sack. But the first 10 games, his future is there. They will sack him.
Watamwachia first 10 games za ligi.
But he's not going to perform. Watamwachia, yes, but he's not going to do what? To perform.
Huyu hata sidhani ataachiwa.
Alafu yes, they are not going to do any nini transfer.
Transfer?
No, they are going to do.
No.
No.
But after I
Walipewa suspension.
No, walipewa suspension.
not sus, bwana, you people are not listening to that statement.
Ama hiyo suspension ilikuwa inamaanisha nini?
The statement was, yes, you see, it is only it is Chelsea that went and said that
Bana.
Reported.
they did mistakes, right? Before Premier League started investigations. The outcome was Chelsea will not make signings, huh? After this season, after the summer, huh? The next summer, that's when they will start The consequences. Not this summer. You get me right? Go and reread the statement.
Ni sawa tu, haina shida, but sasa hizo watasign nani?
Huh?
Sasa watasign nani?
But now they must just make use of it. They must do some great signings to sustain them for two seasons.
But sasa imagine if you don't qualify Champions League,
Kama unaenda kucheza conference, sasa great summer, great nini signings ni gani?
kama unaenda kucheza huko conference, the quality of players yenye utasign very low, average players. Alafu pia player ajue the next season amfanyi signings.
And also, after in that, in the consequences, they are not going to bring players from academy in that duration.
Itakuwa ngoma. 2 years.
Hapana, walisema wanaweza chukua kwa academy.
Aish. Bwana Cobham, they are restricted.
Walinyimwa academy eh.
You can't bring players from academy. Go and reread the statement. That's an assignment. Go reread the statement. Yes.
Lakini hata Chelsea maneno yao inakuwa ngumu wakiendelea hivyo Chelsea watakuja wakuwa average team.
And also, Nani? Nani? I think that coach.
But hadi imeanza kukua boring.
But Chelsea is an average team.
No.
Chelsea, Manchester, now they are average teams.
But they have been
They must turn things back. They are mid-table clubs.
Hiyo ni kweli Chelsea. Chelsea, Manchester.
They don't have that beautiful football. The one that we can see Pep playing, you see? The one we can see Arteta playing, and also the one we can see, even if at a time, yes,
As in, Mobutu ako right. Amu yuko ile competitive, unacheki ile yenye hadi mnaweza ingia champe, lakini hata ukienda tuseme hata Galatasaray away tunajua Man ina win hiyo game.
yeah.
exactly.
Hata ile yenye ati weekend wanacheza wapi?
We are that team is not convincing.
Inacheza na Dortmund. Man inaenda kupiga Dortmund.
Yeah.
Yeah.
Hiyo level nacheki. Saizi ni ile ni 50-50 tu.
That's why I wanted them to make signings. We see what they can bring next season. If we can start next season with pressure, huyu anakuja tunapiga, huyu anakuja tunapiga. We play beautiful football. We contain the game. We live with nini counter attacks. Our football nini nature.
Alafu sana jua tena itabidi tena muadjust na system ingine kidogo.
That one we can. Ya nini?
Juu si Casemiro anaenda Mobutu.
But we need a proper number 6 in the summer. Cheruiyot ama ni aje?
Okay, yes we need. Lakini pia kombe ni nani amekuwa akitupigia kazi, nani kametupigia Casemiro?
But the truth is, Casemiro lazima mreplace.
Casemiro ametupigia kazi safi.
Once ushamreplace,
Bwana, we have replacements already.
Ama abaki for one year.
lazima jamaa kuwe.
Ah, Asha anaenda, alisema jana.
Basi si players wamemnini?
Anaenda Inter Miami.
Ndio maana mafans wamekuwa wamena nini?
Anaenda Inter Miami.
Enda Inter Miami huyo.
Wanamwimbia one more year
Anaenda Inter Miami.
Anafuata Messi huko.
So any midfielder mwenye ameleta number 6 lazima akuwe Casemiro and above.
and above. Anything below that atatumisha.
Anything below bro ni kustruggle. Ni kustruggle tena.
Nani? We need two number 6. Ugarte anauzwa. We are going to release him.
Jamani useless.
Ugarte, we are going to release.
Nimeona players but Ugarte hapana.
Sana.
Ah?
Ugarte.
And also I think we can even sell nani. Huu Malaysia aende, anafanya nini kwa hiyo bench?
Yeah.
Malaysia
Shaw.
show mzee
Even sure.
Shaw pia anafaa move on.
aende. Unajua saa hii hakuna Premier League, hakuna wingers.
Hata hapo kwa Bruno mnafaa mtafute mtu.
Nani?
Bruno bado tuko naye kiasi.
Si
So utakuja tuseme tumesign number 10. Number 10 wa saa hii Premier League ni nani? Mwenye anafuata Bruno ni nani?
hapana. Cheki Bruno.
Bruno is the best number 10 wa Premier League. Mwenye unaona Cheruiyot ni nani?
Mobutu cheki. Mobutu cheki.
Ai, mwenye anaweza fuata Bruno hapo.
Ni nani?
Cheki Cheruiyot.
Ah, listen, ni nani?
Mi hata sijui hata naweza weka nani hapo because
Ah, sema tu number 10 unajua.
okay, nani anaweza kuwa pia amefanya kazi?
Cheruiyot cheki.
Nani?
Huyu Bruno nini?
Guimarães.
Guimarães. At least amejaribu.
Bro cheki cheki.
Sasa Bruno Fernandes ni na Guimarães.
Kenya najaribu kumaanisha.
Nani ataweka mwingine bench?
Kenya najaribu hawachezi position the same.
Of course.
Kenya najaribu kumaanisha once ushaingia pale kwa big league sasa ya watu wazito lazima ukuwe na squad.
Yeah. Okay.
Bruno is 30
31.
31.
33.
I know it's 31.
Okay, the guy is
Bruno is
31.
31.
31.
So kama ako 31, the intensity of 9 games in a month bro.
Hakuna season start.
Of course itamunini.
Lakini Bruno ni mtu wa assignment bwana.
Hapana, ni
Ai.
Lakini kuna mahali age.
assignment but lazima tumweke 9
Kwani
Hiyo energy.
bro.
hatujacheza Champions League tukiwa na Bruno?
Hiyo time ulikuwa bure.
Tumecheza lakini alikuwa myoung.
Sai as in level yenye mnaingia ni ya kucompete. Kila game ni unaleta A game, A game, A game, A game.
Bwana, ile ni wakati tulikuwa tunamaliza number 2, huh? Tuko champion, tuna win FA, tuna win Carabao. Do you know Bruno bwana? Bruno is not just a player. That's a magician.
How old was he? How old was he?
That's 29.
No, 29 aje.
No. Bruno alikuwa around 26.
Alikuwa 27 huko 26.
26. Yeah.
Bwana, proper midfielder.
Wewe ni Bruno ako na nguvu, ako na energy. Sasa jamaa ako 31.
Sasa 31, sasa amesonga songa.
Proper midfielder ni kuanzia 27 Up to 34.
Hapana.
34 ni ile sasa ameanza kutoka toka prime yake.
So ndio, that's the prime.
Hapana.
27.
Ametoka like 34 ni mtu anatoka stage.
230. 230.
Unaona kama kina Casemiro.
230. Yeah, shut up.
Bruno ni how old? Bruno ni how old?
31.
31.
Who is the best assister in the
Just unaona hii ni zile tu final nini kwa career yako tu, but the reality is jamaa ako 31.
Sikiza.
Yeah, anatoka
Aya, Rodri yako.
Next year Rodri hajafika hata 30.
Rodri yako. Ako 29.
29.
Yeah.
Real wanamtaka, bro.
Yeah, he's a number 6 Ballon d'Or winner, bro. Amekuwa to that pressure, deeper pressure.
Sikiza huyu.
Si ni ukweli? Sasa jamaa mbona unakataa?
Modric alikuwa how old?
Modric, unataka compare Modric na Bruno?
Same is the same, bro.
Lakini Modric ako level nyingine bana. Kuna players huwezi compare na wao.
Hey bro, ba.
Modric ni number? Modric ni number?
Modric ni hiyo 10, lakini huwezi compare, bro.
Manchester
Aya, Modric ni number?
Modric hadi band nani? Si 10, tunakwambia 10.
Sikiza, Modric ni number? Number 10.
Yeah.
Bruno ni number?
10.
10.
Modric alikuwa Real akiwa ni how old?
Akiwa mdogo.
Na ametoka akiwa how many years?
Amepiga ile ni level different. Mimi usijaribu
Ametoka akiwa how many years?
30 ngapi?
32 hapo, around 32.
80 32.
Eh.
Wewe msee, come on.
32 sasa nataka kubisha.
Modric ni how old sahi?
Sijui za yako vya ngapi.
Msee ako 36.
But ametoka Real na 34 ama 30.
Eh.
Rodri ametoka Real la sama bwana. Kwani ametoka Real lini? Hata Xabi alikuwa anataka abaki. Bwana, Bruno and Modric are in the same level.
Hapana wewe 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 wewe.
Lakini
Hapana.
lakini Modric pia, level Modric alikuwa, huwezi compare.
Huyo ni Ballon d'Or winner bana.
Huh?
Ni Ballon d'Or winner, bro.
Modric bana, Modric was
How old is Modric?
Acha tuone age yake hapa.
okay,
Alizaliwa na 85.
85 up to date ni how many years?
Si
Msee ako 40.
Ako 40 sahi.
sasa 40.
Man, ametoka Real akiwa 39, hata nilikuwa chini kidogo.
Alikuwa 38.
39.
But unajua hii ni yake genuine. Unajua player wamezaliwa Portugal, bro, hadi wanaficha miaka.
Ai. Nakwambia prime midfield.
Huyo Bruno hata tungepata ni 35.
Bruno ako 35.
Prime midfielder, huh? Ni kutoka 27 up to 34.
Hapana, 34 imeenda sana.
Look at Modric.
Sasa una Modric peke yake ndio.
Msee bado ana understand assignment hadi sasa hii AC Milan anachukua man of the match.
Na hata unajua kitu funny ni nini? Modric ilifika point hakuwa anaanza.
Yeah.
The last two season akiwa Madrid hakuwa anaanza games mengi. Walai.
Yeah.
Lakini akiingia ni msee wa shughuli.
Walai.
Of course. Lakini hiyo experience yote alikuwa ni kama tu Casemiro.
Ile hizo ni genes tu zingine different, bro.
Lakini unaona Real. Those guys, unaona kama kina Casemiro.
Haya.
Casemiro right now bado anakupigia show.
Sikiza. Sikiza, sikiza, sikiza.
Mzee amesonga miaka.
Ukiangalia nini ya Modric, akaangi injury sana.
Of course.
Ni the same na Bruno. Bruno hata hajakaa 30 days injury in this career yote.
Unajua kwa nini huyu amecheza hivyo sana? Unajua kwa nini Modric amecheza hivyo sana?
Eh.
Modric alikuwa superstar akiwa mdogo sana. Akiwa Tottenham akibaiwa Real. Bruno ni late bloomer. Bruno ameanza kushine juzi akiwa Manchester, ndio sasa tunajua Bruno. Ni fact bro, nakwambia kweli.
Okay, alikuwa ameanza anza akiwa Sporting.
Bruno, Bruno,
But sasa Sporting bro, Sporting bana na Manchester.
bwana Bruno, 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 achana na Bruno.
Sisemi kwa ubaya kuhusu Bruno.
Mambo ya Bruno achana nayo.
Kenya namaanisha mnafaa kuwa tuna namba 10 just in
Eh. Hadi ilifika
At least mtu ameanza kutake over pole pole.
case tu. Bruno asicheze game zote. At 32 hauwezi cheza hivi tu back to back to back to back.
Na pia intensity ya Premier League compare na huko hivyo huwezi.
Spain huko huwezi compare, ndio sababu anacheza hadi hiyo age yenye wako.
Spain huwezi compare.
Bruno
Ukiweka Modric kwa Premier League bro, na hiyo age uchezi.
Huwezi. Premier
anacheza.
Hauchezi, uchezi.
League huwezi. Premier League inakukimbiza.
Hauchezi.
Haya. But what we know, Bruno is the best. That's a magician. Bruno, passes za huyo msee ni deadly deadly. Thierry ama ni aje?
Of course. You always say Odegaard akijaribu hiyo. Yeah, ni injury direct.
Hamstring.
Navunjika mguu.
Hamstring.
Hamstring.
Sawa, your leg prediction.
League.
1 2 3.
Manchester to finish top 4.
Sasa tena si kubeba ligi.
Number 2, we will bypass Man City. Now I'm changing it. Now and forever. I'll stick with my prediction. Arsenal to win league, right? Manchester United number 2, right? Manchester City number 3.
Mobutu, Cherry umesikia?
Namsikiza.
Manchester City number 3, eh? And Chelsea will finish. Sorry, Chelsea will finish number 4.
Above Liverpool.
Those are the Champions League teams, according to me.
Cherry?
According to me, Man City Hapo juu.
Man City number 1.
Yeah, of course.
Cherio.
It's possible. Hiyo ni hesabu yangu.
Don't
So Man City hapo juu, number 2 Arsenal, number 3 of course the mighty Manchester, number 4 Liverpool. Lakini si pia wako guaranteed. Number 5 Aston Villa, 6 kwenda huko pengine kina Chelsea.
Arsenal number 1, Man City number 2, Manchester number 3 for the first time nikiweka number 3, then number 4 Liverpool. Thank you guys for watching. See you in the next episode.